Watusaidie.
Makubaliano yameafikiwa kati ya wazee wa ukoo wa Abudwaka katika jamii ya Wasomali iliyoko kaunti ya Garissa pamoja na wenzao wa ukoo wa Kina kutoka jamii ya Waborana huko Isiolo Kusini. Wamefanikisha kurejelewa kwa shughuli ambazo zilikuwa zimeathiriwa. Kwa sasa soko la Korbesa lilifunguliwa tena upya na kutoa afueni kubwa kwa wafanyabiashara wa jamii hizo mbili. Uhasama wao umekuwepo kwa takriban miaka 5 sasa na umesababisha kuathiriwa kwa shughuli nyingi za maendeleo.
Tunajaribu kujenga pahali hapa ilikuwa kiwanja ya vita, wanaume wengi wamekufia hapa, wanaume wengi wamepata jeraha hapa, lakini tukaona kwa kila upande sisi wazee tukaona hakuna faida risasi italeta.
Sasa tuko salama, tunapendana sana na hii watu eh. Alikuwa kila mtu alikuwa amerudi kwa nyumbani, makatano yote hakuna biashara, lakini sasa tunalisha watoto wetu vizuri eh.
Tunafanya biashara na Somali na Borana, watu akina na Garissa County, lakini usalama alikuwa sisi tunatafuta. Borana na Somali wanakosana, wamepigana, kila mmoja wametorokana, kila mmoja imeenda hasara, tumeenda hasara wa milioni. Sasa sisi tu raia umetafuta hiyo kazi, tumerudiana, hakuna serikali imelete.
Ndio tumewaambia saa zile kuna shida ya malisho, saa hizi hakuna shida ya malisho, lakini wakati wanataka kuingia side ile ingine, wasee kama kawaida wanaenda wanaomba nyasi na wanaonyeshwa mahali watakuwa wanapata malisho na hata maji ya kunywa, kuwa avoid mambo ya conflict.
Kabla hujaingia kwa area, ni lazima ukutane na wale wazee ama viongozi wetu wa serikali, tuweze kushirikiana na tuweze kutenga mahali ambapo majirani zetu wanaweza kukaa.
Katika taarifa zaidi ni kwamba kwa sasa zaidi ya miaka